Ongeza nguvu ya kuhakikisha kwamba unafuata vigezo ama hatua fulani za kuweza kuhakikisha kile ambacho uko nacho kama ndoto yako kiweze kufanikiwa. Niamini, hakuna kitu ambacho hakiwezekani chini ya jua. Jina langu ni Ferdinand Irunde, ni mwandishi wa habari wa Wasafi Media, nikiwa na ripoti habari za Singida. Nini kilinifanya kujiingiza kwenye fani hii ya uandishi wa habari na utangazaji? Nakumbuka nilikuwa napenda sana kusikiliza RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam. Kipindi hicho nikiwa namfuatilia sana, anaitwa Shaban Kisu. Kwa hiyo ile sauti yake ya bezi ikawa imenishawishi kuwa mtangazaji. Tunazipaza sauti za watu ambazo pengine hazisikiki. Ninachopaswa kukisema hapa ni kwamba kazi hii kwanza imenifanya niweze kuona kuna watu ambao pengine wanapitia changamoto nyingi sana kwenye jamii, lakini kwa sababu ya watu fulani ama wana hali fulani ya kiuchumi wanafanya sauti za hao watu ambao ni wanyonge zisisikike. Mfano labda unaweza kukuta kuna kiwanda kiko kwenye mtaa fulani kinatiririsha maji ya machafu yanayotoka viwandani, lakini hawezi kupatikana mtu wa kusemea kwa sababu anaogopa pengine huyu mtu ana uchumi fulani anaweza kanifanya jambo fulani. Lakini chombo cha habari kinapofika kwenye eneo hilo huwa hakiangalii hivyo. Ndio maana tunapaza zile sauti na zinakuwa zina msaada kwa jamii, kwa sababu wenye mamlaka sasa kama serikali wakizisikia hivyo na wakitathmini athari za eneo hilo, basi wanachukua hatua ambazo zinastahiki na eneo hilo linakuwa changamoto imekwisha tatuliwa. Ndoto yangu na ni matamanio yangu makubwa kuweza kufanya kazi siku moja na chombo kikubwa cha habari cha kimataifa. Siku ya vijana ni muhimu kwa sababu kama vijana tunajikumbusha ni kwamba ni wapi tulipotoka, ni wapi tulipo, ni wapi ambapo tunatamani tuwepo. Kuwepo kwa siku hii inatukumbusha na kufanya kujitathmini kama vijana yale majukumu ambayo tunayafanya kwenye jamii, pengine yanazalisha nini kama mchango wetu, ili hatimaye pale ambapo tunakosea tunajisahihisha na tunaweka mipango mizuri ya kulisaidia taifa kulingana na vipaji ambavyo tuko navyo. Mwisho wa siku tuweze kuyaleta maendeleo makubwa katika taifa letu.